Watazamaji wote ambao mnatazama video hizi kwa ajili ya kujifunza zaidi, na mimi nawashukuru sana na pia ninawapenda sana, maana nyinyi ndio ambao mnafanya mimi niendelee kuleta kazi nyingi zaidi mbele yenu. Sikiliza, leo tupo sehemu ya pili ya somo letu ambalo linakwenda kwa kichwa kinachosema ndoto zinavyoweza kuonyesha utafanikiwa katika maisha yako. Lakini kipindi cha nyuma kilichopita tulianza kujifunza kuwa ukiota ndoto umeshika fedha, ujue hii ni ndoto ambayo inakuonyesha kuwa unaelekea kufanikiwa. Lakini ndoto ya nne, ukiota ndoto unaenda juu ya mlima au juu ya ngazi, ujue unaelekea kwenye mafanikio. Unajua kitu chochote kile kilichopo juu huwa kinaonekana sana kuliko kilichopo chini. Kwa hiyo ukiona unaelekea juu, ni ujue unaelekea kimafanikio. Unajua mtu yoyote yule ambaye anafanikiwa, grafu yake inavyochorwa inachorwa kuelekea juu. Kama mtoto anaendelea vizuri, grafu yake inaonekana ipo sehemu nzuri, inakuwa inaelekea kwenda juu. Na mtoto yoyote yule akizaliwa, anapotoka chini anakuwa anaelekea juu. Kwa hiyo juu ndio mahali ambako mafanikio yalipo. Kwa hiyo ukiota ndoto unapanda juu ya mlima, unapanda juu ya ngazi, unapanda juu ya chochote kile, unapanda juu ya mti, unapanda juu ya ghorofa, unapanda juu sijui sehemu yoyote ile ile, imradi tu unaelekea juu, ujue unaelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukiona unaelekea juu, endelea kuwa na bidii, endelea kukazana. Kama jambo lako unalifanya, kama biashara yako unaifanya, basi endelea kuifanya hiyo biashara, maana hiyo biashara inakwenda kukuletea matokeo chanya ama matokeo positive. Okay? Ndoto ya tano, ukiota ndoto unamiliki kitu cha thamani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaota ndoto wanamiliki nyumba, kuna watu wengine wanaota ndoto wamemiliki magari, kuna watu wengine wanaota ndoto wanamiliki fedha, kuna watu wengine wanaota ndoto wanamiliki kitu fulani. Kwa hiyo ile hali ya kumiliki mbeleni inaonyesha kuwa unaelekea kumiliki vitu vya thamani, unaelekea kumiliki vitu vikubwa, unaelekea kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo inakuonyesha kuwa unaelekea kwenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo katika maisha yako usikate tamaa kwa ajili ya chochote kile. Ukiona umeota ndoto za namna hii, endelea kukazana, endelea kupambana. Kwa leo naomba niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kujifunza, na nitaleta video nyingi zaidi za kuendelea kutufundisha. Thank you sana na Mungu akubariki.